Saseni watu wangu, Yesu ni Bwana, nampa sifa mchana wa leo tena kwa matendo yake ya kushangaza maishani mwangu. Nataka nizungumzie ni mambo gani ambayo yanasababisha watu kwenda nje kuanya, eh? Yaani iwe mtu atosheki na yule mpenzi wake aliye naye, ni kitu gani kinasababisha mtu kusikia yaani aanye tu? One thing wazungu wanasema kinaitangwa low self esteem. Wakati umeshushwa, labda mwanaume alikutumia na akakutumia vibaya, inakuwa uko na low self esteem, hauna ile msimamo wa kujielewa ya kwamba yani uko enough, unatosha. Eh? Inakuwa katika hiyo kiwango unakuwa maisha yako yameshukika, unasikia kuinama, unasikia hauko na msimamo ule wa kuface situation na uso uliojawa na nguvu na ushujaa, unajawa na kitu kinaitwa low self esteem. Kwa hivyo watu hiyo kitu ikikushika, unaanza kuona mwanaume ndiye atakupatia comfort, maana umeumizwa na mtu kwa moyo wako, labda ulikuwa na mpenzi akakupitisha katika njia mbaya, unajipata umeanza kuanya na kupitia katika njia za ambazo si za Mungu. So watu wa Mungu, low self esteem inasababisha watu kuanya ama kuenda na wapenzi tofauti. Umelala na huyu, umeenda kwa huyu, ni kwa sababu hauna msimamo wa kujielewa na kujipenda. Unapojipenda huwezi ruhusu mwili wako utumiwe hovyo hovyo na mwanaume. Lazima ujiweke sawa, upone. Kama kuna mtu alikuumiza, upone, umwambie Yesu akufanyie uponyaji wa ndani na pia uponyaji wa nje. Ujipake mafuta, ujipende, utembee barabarani, Mungu atakupatia mtu mwingine. Yaani utembee kwa ushujaa, si barabarani tu, mahali popote ulipo. Utoe hiyo nguo ya uchungu, uvalie nguo ya furaha na ujue kwamba kile kilichopita kimepita na Mungu atakupatia mpenzi mwingine. Jambo lingine ni huyu mtoto ambaye unamlea ukiwa umemspoil. Spoiled children. Hey, akitaka 500 shika. Ameenda ako labda umempeleka shule ya boarding. Oh, na kumuita pia tu majina. Oh, nana shika. Oh, mama shika. Oh, baba shika. Oh, dadi shika. Watoto umewatumilia majina ambayo hayafai kutumiwa. Majina watoto ambao umewaspoil. Wakitaka chochote unawapatia. Wakiingia supermarket unataka kujifanya unaweza fikia kiwango fulani kwa wanachukua chenye wanataka. Spoiled children. Watoto ambao huwapigi na huwatrain katika njia ya Mungu. You just allow them to do whatever they want to do. There must be a training, there must be order. Usiweze kuspoil mtoto wako. Maana ukimspoil hata kana hawezi kukaa na partner mmoja in the future, atakuwa na hiyo tabia ya kutaka kutimiziwa chenye anataka kutimiziwa. Na mume mmoja unajua hawezi timizia mahitaji ya mtu yote. Na kama huyo mtoto ni wa, maisha amezaliwa katika nyumba ya utajiri na olewa na kijana ambaye ni wa chini, ataweza kwenda kwa wanaume wengine ili waweze kumfikisha ile hatua yake ya juu, ili aweze kufurahisha watu ati ya kwamba ati labda alikuwa anataka nguo fulani ako nayo, ati yako hivi, akae tu katika hiyo level yake ya kukua spoiled. Ametengeza nywele siku mbili anataka kutoa, sijui kwa nyumba alikuwa anataka yogurt na hakuna, na mtu tu anunue yogurt, labda alikuwa anataka tu viatu fulani, anataka kununua because alispoiliwa. So do not spoil your children when you are training them up to grow. If you spoil them tomorrow, wataanza kuwanyahanya huku na huku, maana hujawekea desturi ya kuweza kutosheka. Kitu kingine kinafanya watu wakae katika mikao ya kuwanyahanya huku na huku. Wakati mtu ambaye ni mtu wa kiburi, jealousy, kwa kikamba tunaita kiweu. Mtu ambaye ana furaha na mtu, yani anaona Janet ako na nguo kama hii sasa nimejifunikia. Yeah? Hii nguo ya kibaridi nimejifunikia, naye anataka kama hiyo tu. Jealousy. Kiweu. Because of jealousy unataka tu ati because umeona fulani amepangisha nyumba ya bedroom tatu, na wewe because of jealousy unataka upangishe 3 bedroom. Na unajua huwezi fikia hiyo level because of jealousy utaanza kuwanyang'anya huku upate pesa ufikie hiyo standard na hujafikia. So stop being jealous of people. Usikuwe na jealousy katika maisha yako, tembea na utoshelevu wa moyo. Wakati umejipenda utaweza kuwa na jealousy because you know that God blesses people in different and various ways. Kwa hivyo jealousy inafanya watu wengi waweze kuwa watu wa kuanya, wasikuwe na one partner. Umeanya na huyu, umeanya na yule because of jealousy. Kwa hivyo jealousy, umeona fulani ako na simu mpya na wewe unataka kununuliwa simu mpya. Umeona fulani extreme jealousy.
Na si ile jealousy ya kufanya katika njia ya Mungu, ni ile extreme jealousy ya kuonyesha mwenzako at because I nimekuona na iPhone, I want to buy a better phone like that. Eh? Ya huku ya kina Mr. Elon Musk yenye ametengeneza juzi ya hiyo kampuni yao ya SpaceX. Eh? Hiyo ndo nataka kununua, most expensive. Eh? Umeona ukana na Oppo, utaki sasa Oppo, unataka the other one. People of God, nawaonya tuachane na jealousy. Hata kanisani nimeona watu wako na jealousy. Ukiona mzee fulani ako na suti mpya pia wataka kununua. Umeona fulani na gari mpya na wewe wataka kununua. Wachana na extreme jealousy, itakumaliza. It is bad na inafanya watu waanye, wasikuwe na utoshelevu. Mtu aanye, alale na different partners, akitafuta utoshelevu, akitafuta kuambiwa umeweza. Wewe ndio umedunga, wewe ndio umefanya. All those things are jealousy and they don't please God. You must have the spirit of the contentment. So the other thing is, huh? The other thing is the things that we do that ambazo zinatufanya tukae katika maisha ya kuanya ni kutokuwa na appreciation. Mtu ambaye appreciate, you can't appreciate what you have. Eh? Na hiyo mambo yote inasababishwa na hizo vitu zote, ukiziunganisha zote utapata ziko hapo zote. An appreciation spirit. U appreciate God amekupatia pesa kidogo ukatengeza nywele yenye uko nayo. Ati because umeona so and so ndio ako na sijui na nini, na unataka tunataka hicho kiwango. Eh? Umeona so and so amenunua gari na mume wake labda, because you are not appreciative of where you are with your husband, because of an appreciation unaanza kulala na watu ndio uweze kufikia kiwango cha kupata ma attention, ma affection, and to make people feel anything. Eh? So people of God, tuachane na ma interest ya vitu ambazo haziwezi kutupatia life, because utaanza kuteach, kucheat, utaanza kugo away against the way the law of God and the Lord's statutes to please just your flesh, your flesh. And your flesh, I said the flesh profiteth nothing. Which is of the flesh profiteth nothing. Material things as profit core. Kwa hivyo ukuwe mtu ambaye ana appreciate mali huko, ukijua kwamba kesho yako itakuwa ni kubwa kwa utukufu wa Mungu wetu. Kwa hivyo mambo yote yote ambayo ninayaona hapa ni mambo ambayo yanasababisha mtu kuweza kuanya. The one who does everything, doing everything. So the things that you are doing, unhealthy relationships zinafanya watu waanye. Mtu ambaye atosheleki katika hiyo uhusiano, unhealthy relationship. Sorry because of that point, because I was trying to connect to the rightful point. Unhealthy relationship zinafanya watu waanye. Mwanaume ambaye amekupuuza anakusababisha uwe mtu wa kwenda nje. But I tell people, we are not in relationships because of sex, because of things. We are there just because of commitment to fear God and to honor the Lord no matter what. So people of God, tusikuwe watu spoiled, tusikuwe watu wa kuharibu na kukaa maisha ambayo hayampendezi Mungu. Na nimesema ukiona mwanamke ambaye anahanya ama mwanaume ambaye anahanya amepitia katika hizi vitu tumesema: low self esteem, spoiled, driven by jealousy, mtu ambaye ako na unhealthy relationship na bado anataka sasa tukua hapo na labda anataka bado kwenda nje na anajifanya ameshikilia huku, hataki kuachilia hii nyama na bado unhealthy relationship, na kile kingine ni appreciation. Kwa hivyo tukue watu ambao ni wa kuomba, because prayer is the key to us who are born again. Prayer is the key that unlocks resources of heaven to be unleashed on earth. Wakati umeomba, unaachilia mambo ya mbinguni yaweze kuachiliwa katika maisha yako. Usije ukakuwa na hiyo majealousy, usije na ukakuwa na hizo mambo ya kutokuwa na appreciation. Wewe omba yale mambo unaona yako na darkness, Mungu atayafungua yakuwe na baraka kesho. Jicommit kuweza kukaa kwa Mungu, jicommit kutokuona material things zikiwa bora zaidi kuliko uhusiano ambao Mungu amekupatia na kuishi maisha ambayo ni ya kutosheka. Na fight to grow kivyako, si ati growth ile ya wazazi wako. Fight to grow, na uwe unatangaza ya kwamba tomorrow, I know my tomorrow is bigger than my today. So prayer pushes back the kingdom of darkness, inakuwa pushed back. Prayer is the key. It pushes also the things that the devil, the orchestrated things of the dark world that have been pushed to us ama thrown to us, it pushes them back so that the light of Christ may be manifested. Let us stay in prayer. Let us pray for ourselves, our children, even our nations, so that God can intervene in our lives. Thank you, friends. Just stay blessed. Amen.